Hello, mambo vipi? Yes people, assalamu alaikum, amani ya Bwana iwe juu yenu. Yep, naitwa Navigator Chinduli. Leo bwana nipo zangu pande za Toangoma kama unavyoweza kuona hapa ni Sheli, maeneo ya Sheli Toangoma. Leo bwana nimekuja upande huku Toangoma kuja kuwaonesha ni mambo gani ambayo yanapatikana katika maeneo haya huku ya Toangoma. So join with me as I explore this side of Dar es Salaam. Ambayo nayo ni side fulani hivi ambayo ya utulivu sana. Yeah. Kwa hiyo ungana nami mpaka mwisho. Kama wewe ni mgeni katika chaneli hii, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Ili tuzidi kuwa wengi zaidi. So leo niko zangu Toangoma. Yeah, tuone Toangoma yaliyomo yamo. Kama ambavyo tumeona katika mitaa mingine. Yeah. So tuanze tupotee pamoja kwa sababu sijui sana Toangoma, lakini nitajitahidi kuwaonesha yale ambayo yanapatikana katika maeneo haya huku ya Toangoma. Lakini vile vile Toangoma ni maeneo ni katika baadhi ya maeneo ambayo ni very expensive kwa afford huku. Toangoma ni expensive kwa afford. Viwanja huku kidogo bei yake ni ghali. Yeah, so it's kinda richest neighborhood kama unavyoweza kuona. Ni aina fulani hivi ama ni eneo fulani hivi la watu ambao wamejipata Toangoma. Yeah. Lakini kwa pale mbali unaweza ukaona ile ni masjidi. Kule inaitwa Masjidi Aisha. Kwa hivyo nyumba za ibada pia zipo Toangoma. Yeah. Na so tuanze tuweze kuona, lakini vile vile kumejengwa kwa mitaa kama unavyoweza kuona. Kumejengwa kwa mitaa Toangoma hiyo hapo. So tuanze Toangoma. Toangoma I think ipo wilaya ya Kigamboni. Yeah, Toangoma na ipo wilaya ya Kigamboni. So twenzetu tukiweza tutafika mpaka NSSF. NSSF sijui kama tutapata hiyo njia ya kufika huko NSSF, lakini nitajitahidi kadri ya uwezo wangu nikuletee vitu ambavyo ni potential na unahitaji kuviona huku Toangoma. Yeah. Leo kidogo tumeamka na jua kali. Unajua hali ya hewa ya Dar es Salaam haitabiriki. Yeah, hali ya hewa ya Dar es Salaam haitabiriki kabisa kabisa. So leo kidogo tumeamka na jua kali. Yeah, unaweza ukaona mijengo hiyo hapa. This is Toangoma for you. Unaona? Hiyo ndio Toangoma wazee. Kumbe. Yeah, niko katika right path. Yeah. So niandikie wewe unaionaje Toangoma? Mimi naiona ni neighborhood fulani hivi ambayo iko vizuri sana. Alafu kwanza imejengwa kwa kufuata mitaa. Na ndio jambo ambalo mimi nalipenda sana. Yeah. Kwa Mjeshi hii huku barabara inaitwa kwa Mjeshi ya Masaki Road. Kwa Mjeshi Masaki Road. Mimi napenda sana maeneo ambayo yamejengwa kwa mitaa. Yeah, sababu yanakuwa yanarahisisha ufikaji wa huduma mbalimbali. Yeah. So unaweza ukaona na Toangoma nayo ni miongoni mwa maeneo ambayo yamejengwa kwa mitaa. Yeah. Na ukiona tu mwenyewe unajua kabisa inakupa picha ya aina gani. So Let's go twenzetu. Yeah. Kama wewe ni mkazi wa Toangoma basi niandikie hapo chini. Yeah. Salamu alaikum. Samahani. Samahani father. Unajua siku nyingi nilikuwa na viangalia hivi vinani hivi mnafanyaje hivi hapa?
Sisi wanacheza muziki wa
Na show yake ndio inakuwa shilingi ngapi?
show yake inaanzia huku na kuendelea vitendo yote mpaka nazi anakuna
Basi naweza nikamrekodi. Naweza nikamrekodi.
mrekodi
Ama mimi nina buku tu shehe.
haya
Nakupa buku mpigie afu tuone. Sasa hiyo miziki ya aina gani? Maana huku kidogo inaweza ikaleta shida miziki.
yoyote mziki wote unaotaka, au kutaka labda kuweka na nani huku kulia kwako.
Au wewe mchezeshe tu mwenyewe, mchezeshe bila mziki. Mchezeshe kwa sababu huo mziki utanipa shida baadaye. Mchezeshe bila mziki, kuna buku hapa nataka nimuone. Sijui mnakuwa mnafanyaje? Hapa nimekutana na hao wanaitwa kina nani?
Huyu anaitwa Joyce.
Anaitwa?
Joyce.
Yaani ndi vikaragosi au ndo nini?
Vikaragosi.
Ya, unaweza ukaona pale nimekutana na kikaragosi huyo hapa huyu, show buku. Sasa mimi unajua nashangaa sana wanawezaje kuwachezesha hawa. Leo nimeona nimekutana naye hapa nikaona ni nani? Nikaona niwaoneshe hivi hapa vitu ambavyo vinapatikana Dar es Salaam. Yeah. Sijajua wanakuwa wanafanyaje, hizo ndo sanaa tunazoweza kuzisema. Huyu anaitwa Joyce. Bonge la dada unaweza ukaita. Unajua nimeshangaa sana hii jinsi gani inaweza kuna nini. Sija play mziki, lakini ukitaka na kuplayia mziki hapo mimi naona mambo ya copyright kidogo yatanipa shida. Kwa hiyo nataka nikuoneshe tu jinsi gani ambavyo wanakuwa wanawachezesha. Ya, hapa pande za Toangoma hapo unaweza ukaona hiyo ni buku. I see. Basi fresh inatosha. Jina lako nani? Unaitwa nani?
Naitwa Swaiba.
Swahiba.
Nafahamika kwa jina la Swaiba.
Basi sawa, shukrani. Yeah. Jamaa anafahamika kwa jina la Swaiba. Unapatikana wapi? Labda kama mtu anaweza akataka show.
Nakupa namba ya simu.
Unaweza ukaitaja.
Sawa. 0716 55 63 44 44. Tayari 0716 55 63 44.
Tayari. Ah, shukrani. Basi shukrani. So kama unavyoweza kuona hivyo ndio vikaragosi ambavyo tunakuwa tunavionaona kwa nani, kwa kwenye show fulani fulani hivi mimi nilikuwa nikiziona. Unajua nashangaa wale wanakuwa wanafanyaje? Kama nyinyi wa Kongo mnaweza mkajua, mnajua hizi issue, mnaweza mkatuandikia hapo chini. Ya, anafanya kwa 1000 kama unavyoweza kuona. Show. Mimi sijataka mziki kwa sababu mziki kidogo ingeniletea shida, mambo ya copyright, lakini hayo ni miongoni mwa mambo ambayo nimekutana nayo Toangoma. So unaweza ukaona. Wale vikaragosi wale. So kama kwenu kuna unakuwa labda na sherehe. Salamu alaikum. Hii kamera. Ha? Ya.
Kamera na nini? Kamera na nini?
Kamera tu.
Ah, hapo kwa hiyo wewe ni mwandishi au kwa hiyo eh?
Vlogger. Vlogger.
Vuruga, vloga, mtembeaji.
Vlogger. Mtembeaji.
Kwa hiyo hapa unaenda wapi?
Hapa naenda kule kunaitwa wapi?
Kule si kwa waziri mkuu wanaita miti mirefu, miti mirefu, wanaita miti mirefu kule bondeni kule wanaita.
Mwisho kabisa kule. Nataka nikatokee Vikunai.
Oya, wewe dogo, kule mwisho wanaitaje kule? Kule mbele wanaita ma nini?
Mikwambe? Ah, sio Mikwambe.
Ah ah. Ma
Nataka nikatokee mpaka Vikunai.
Vikunai hapo unatokea. Kwa hiyo hapo masafa. Yaani utashuka kwa gari pale, alafu sasa unaenda mdogo mdogo, lakini ni parefu.
Mdogo mdogo. Haina shida.
Kwa hiyo unaichukua hii barabara.
So unaweza ukaona, kwa hiyo ya wale ndio wanaitwa vikaragosi kama unavyoweza kuona. Mimi sijui wanakuwa wanafanyaje fanyaje, kama unajua unaweza ukatuandikia hapo chini wanafanyaje, lakini jamaa show anafanya buku.
Anaanzia buku. So kama unawezekana ukawa una sherehe yako unahitaji nini? Una sherehe yako labda unahitaji kutumbuiziwa, unaweza ukamuita, namba yake ya simu ile ametaja pale, anaitwa Swahiba. Unaweza ukamtafuta akaja akakupigia show, ukaendelea na mambo mengine. Yeah, so it is what it is. Hiyo ndio wapi tunaita hapa Toangoma. Yeah. Ni eneo fulani hivi ambalo unyama sana. Yeah. So niandikie wewe unaionaje Toangoma. Aha. Hapa natafuta sehemu tuingie interior kidogo. Aha. Ili tuweze kuona ndani kunafananaje. Lakini hapa ni barabara kubwa ambayo moja kwa moja inaenda kutokea Vikunai, inaenda kuungana na Mbagala Kuu. I think huko mbele kwa mbele unaenda kutokea tena Kilwa Road. So kama wewe ni mwenyeji wa maeneo haya pia unaweza ukatuandikia. Hapa mbele kuna ofisi hizi hapa, I don't know za nini. Lakini wewe mwenyewe unaweza ukaona majumba, nyumba ambazo zimejengwa ukanda huu kwa watu wa Ngoma. Yeah, zinakuonyesha ni sehemu ya aina gani. Bila shaka zinakuonyesha ni sehemu ya aina gani. Yeah. Hii ni shule I think. Unaona? Hii ni shule hapa. Shule au kanisa, kitu kama hicho. Kanisa sijui na shule, vitu vyote vipo hapa. Ya Toangoma pia unaweza ukafika kwa kutokea Temeke, unapanda gari zimeandikwa Temeke Toangoma moja kwa moja. Ukitokea Kigamboni ya Feri pia unafika, ukitokea Kigamboni ya Kibada unafika, ukitokea Kariakoo unafika, ukitokea Mkuranga unafika, gari moja tu. Kwa hiyo ni sehemu ambayo ni very very strategic na inafikika. Yeah. Unaweza ukaona plot hizo hapo hizo, kama wewe unataka kuja kuinvest basi jichange huku, sio masiala. Plot ni very expensive. Hili hapa ni kanisa kama unavyoweza kuona. Kwa hiyo pale tumeona kuna msikiti na hapa kuna kanisa. Kwa hiyo waumini wa dini zote mbili ambazo ni dominant kwa Afrika, kwa Tanzania, mnapata nafasi hiyo ya kuabudu. Kwa hiyo ni sehemu ambayo ni unyama sana. Ina support maisha. Yeah, ina support maisha. Kwa hivyo this is Toangoma for you. Aha. Yeah. Hapa nimepita barabarani, ngoja tuangalie kama tunaweza tukavuka huku. Yeah. Wewe unaionaje? Pale mbele kuna tawi la wananchi Yanga Afrika. Aha. Yeah, ambao jana wametoka kufungwa na wamemfukuza kocha wao. Ehe. Yeah, it is what it is, ndio mambo ya mpira. Yeah. Kwa hiyo ngoja tuingie upande huu huku tuweze kuona tutafika mpaka wapi. Ngoja tuingie upande huu kwa ndani. Tuingie upande huu huku tuweze kuona tutafika mpaka wapi. Yeah. And this is Toangoma for you. Unaweza ukaona. Unaona mitaa hiyo. Yaani mimi hamna kitu ninachokipenda kama sehemu ambayo imejengwa kwa mitaa. Yaani kama kibada fulani hivi. Yeah. Alafu ni neighborhood fulani ambayo iko cool sana. Yeah. Leo hii ni Jumapili kama unavyoweza kuona watu wakiwa wanaabudu. Yeah, na watoto wakiwa katika mafundisho. Kwa hiyo ni hivyo. Yeah. Hapa ngoja tupite hapa. Yeah. Kama unaijua mitaa hii niandikie hapo chini kwenye comment. Mimi mgeni na wala sijui mitaa hii na sijui nini ambacho kinaendelea. Yeah. Shout sana kwa wote ambao mnaendelea kutazama video zetu kutoka maeneo mbali mbali ya jiji la Dar es Salaam, Afrika na duniani kwa ujumla. Ya komenti zenu zinamaanisha sana, ni kitu kikubwa sana kwangu, so msichoke kuendelea kutoa maoni yenu. Ya hapa mbele ni Hapa mbele ni kituo cha daladala cha Toangoma, I think, na soko dogo la Toangoma. Yeah, so it is what it is. Yeah. So wenzetu ni za saizi. Yeah. Juzi nili hapa ni stendi ya Toangoma ya daladala. Yeah, so unaweza ukaona hapa, ngoja tunyooshe. Juzi nilipata, sijui nilikula chakula chenye sumu labda naweza nikasema. Kwa jana nilikuwa niko ovyo sana. Yeah. Kwa hiyo ni leo hata sikuwa na hamu ya kula ile jana na niliendesha sana. Yeah. Sijui ilikuwaje. Nilikuwa ovyo sana jana. I think chakula ambacho nilikula katika moja ya mgahawa maeneo fulani labda kilikuwa si sahihi ya kwangu. Kwa hiyo ikaniletea shida ile. Lakini leo niko safi. Niko safi na maisha yanaendelea kama kawaida. Yeah, so tuendelee. Hapa ni sokoni, unaweza ukafika ukapata mahitaji hapa na pale. Na maisha yakaenda kama kawaida. Ni sehemu ambapo watu wanajipatia mahitaji yao, unaweza ukaona nyanya na mambo mengine. Yeah, Toangoma. Yeah, this is Toangoma for you. Unaweza ukaona hizo plot jinsi gani ambavyo zimepangwa. Na hii barabara inaenda hadi huku chini, kule kunajengwa daraja. Yeah, so ni unyama sana. Ngoja turudi juu sasa. Yeah. Unaweza ukaona na viwanja vya huku sio squatter. Viwanja vya huku sio squatter, unaweza ukaona, unaona ni viwanja vya wizara ambavyo vimepimwa na viko sahihi kabisa. Yeah, sio squatter kama viwanja vya mitaa mingine. Kwa hiyo ukifika huku kutaka kiwanja inabidi ujipange. Kwa sababu kama unavyoweza kuona kule juu kabisa. Yeah, so ni unyama sana. Sio squatter hii hapa. Ni viwanja ambavyo vimepimwa. Yeah, tangu zamani. Walichokosa watu wa Toangoma labda ni barabara za mitaani tu za lami, lakini kuhusu kupimwa viwanja vyao vimepimwa. Yeah, na vinavutia. Yeah, unaweza ukaona mijengo hiyo hapo. Yeah. Niambie wewe, unaionaje Toangoma? Ushawahi kuishi Toangoma? Sifa gani unazijua kuhusu Toangoma? Unaziona plot hizo hapo hizo. Hizo plot hizo. Square mita moja unaweza kusikia 20,000 hapo. Yeah. Huku viwanja ni big deal, sio kitu cha kawaida. Yeah, kwa hiyo kama unataka kuja kuinvest huku unatakiwa ujipange. Yeah. Yeah, so twenzetu, lengo langu nataka nikatokee maeneo ya tunaita Vikunai. So twenze tuone kama tutafika huko Vikunai.
Mambo yatakuwa mazuri zaidi. Lengo langu nataka tukatokee Vikunai. Yeah. Leo hii. Yep. Na ndo barabara hii hapa ambayo ni ya vumbi. See? Ni ya vumbi kuanzia hapa mpaka kuendelea. Ile pana jiwe la msingi. Ni barabara ipo katika ujenzi hapo. Yeah, so twenzetu tuone maeneo hayo ya jiji la Dar es Salaam. Unaweza kuziona plot hizo hapo hizo, huku ndio tulikotoka. Barabara ikiwa katika ujenzi kama unavyoweza kuona. Kwa hiyo kama unajiweza nini, fika uweze kununua na uweze kuja kuishi huko hapa kama ambavyo watu wengine wanaishi katika mitaa hii hapa ya Toangoma, Dar es Salaam. Yeah. Yeah. Unaweza ukaona viwanja. Hakuna squatter huku. Huku bwana hakuna squatter. Yeah. Kuna squatter huku, ni viwanja rasmi. Unaweza ukaona huu ni mtaa umeingia hapo. Yeah. Kwa hiyo huku hakuna mambo ya squatter squatter. Shout out sana kwa wote ambao mnaendelea kusubscribe. Yep, bado watu kama 60 hivi tufikishe subscriber 2000, ni jambo zuri sana. Yeah. Lakini sasa hivi kama nilivyokuambia, swala la internet sio issue sana. Unaweza ukaona pale Wi-Fi 5G service hapa anatoa huduma ya Wi-Fi. Yeah, so kama unahitaji kuunganishwa na Wi-Fi unafika hapa. Lakini kuna huduma za practical mathematics na mambo mengine, chemistry, biology, yeah, anafanyisha hapa. So unaweza ukafika. Masala ya elimu hayo. Ya viwanja kama hivi hapa, plot hizo hapo, ya za unyama sana. Kwa hiyo hiyo ndio Toangoma wakuu ambayo leo nimepita huku. Unaweza kuona kule juu milimani kule. Jinsi gani ambavyo kuna nyumba kali. Ya, hii barabara ipo kwenye ujenzi ya. Think hii barabara ipo kwenye ujenzi. Unaweza ukaona. Ya. Jambo lililokuwa muhimu pia, tusiache kuiombea amani nchi yetu, kwa sababu amani ndio msingi wa kila kitu, ili tuendelee kuenjoy. Ya. Kwa hivyo kila mtu kwa nafasi yake aiombee amani Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla, kwa sababu amani ndio msingi wa mambo yote ambayo tunayahitaji. Kwa hiyo tusiache hata mara moja kuiombea amani. Yeah. So ngoja niende kwa huku tuone tutaenda kufika mpaka wapi. Bondeni huku. Yeah.
This is Dar es Salaam, Toangoma for you. Komenti yako ni muhimu mno. Namna gani unaiona hiyo kumitaa ya Toangoma, jinsi ilivyopangwa na kupangika. Yeah. Andikia hapo chini kwenye comment. Mimi lengo langu ni kukupitisha katika sehemu ambazo television haiwezi kukupitisha. Yeah, mimi ndo ninachokifanya. Unaweza ukaona. Yeah, so huku inatakiwa tu kutengenezwa barabara hii hapa, inaonekana maji yanawasumbua. Itengenezwe iwekwe mifereji, maji yaende bondeni huko. Yeah. Lakini ni unyama sana katika viunga hivi huko vya jiji la Dar es Salaam. Yeah. Kitu ambacho utakuja kukubaliana na mimi ni kwamba Dar es Salaam yote topografiko yake ambavyo imekaa ni mji ambao upo hill, ups and down hill, vilima na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo maeneo mengi ya Dar yanafanana, unaweza ukaona kule. Yeah, kule kabisa. So ni unyama sana. Huko hamna squatter kama nilivyokuambia. Huko hakuna squatter. Labda kule chini kule na hizi ndio kuna squatter kule. Yeah. Lakini maeneo mengi ni maeneo ambayo yamepimwa. Yeah. This is Toangoma for you. Niambie hapo chini umeonaje Toangoma? Ni miongoni mwa richest neighborhood ambazo zinakuja ama ni vipi? Tuandikie hapo chini. Mimi nitasoma comment yako bila shida yoyote ile. Yeah. So twenzetu. Unaona? Kila nakopita nakuja kutokea kwenye barabara. Hiyo inakuonesha ni jinsi gani ambavyo huku kumejengeka vizuri. Yeah. Na viwanja bado vipo. Kwa hiyo ni wewe tu na pesa zako. Yeah. Unaweza ukaona kote huku viwanja bado vipo. Lakini je, unaweza kumvua mtu Toangoma? Atoke Toangoma utampa shilingi ngapi? Kwa hiyo jipange. Yeah, jipange. Place where rich people live. Yeah. Unaweza ukaona CCTV camera kila nyumba karibia. Yeah. Hiyo inaonyesha ni jinsi gani maeneo haya yalivyokuwa ya umuhimu. Kila nyumba ni CCTV camera. Hapa wanauza maziwa. Kwa hiyo ni unyama sana. Yeah.
Toangoma hiyo. Huyu hapa amepata kiwanja cha mbele kabisa, namba 1 hii. Yeah. Sasa hizi fundi kama kawaida. Yeah, so kuja tu endelee. Yeah. Na wale ambao hampendi shuba, basi barabara ndo hii hapa inajengwa kwa ajili yenu. I think hii hapa mpaka kufika Januari itakuwa ishakuwa ya lami hapa. Yeah, so msijali. Msijali kabisa. Yeah. Ukaona kutokea kule pote mpaka huku. Yeah. This is Toangoma for you. Yeah. Yeah, unaweza ukaona majengo haya. Ni unyama sana. Miradi mingi ya barabara sasa hivi imeshikwa na Wachina na nawakubali sana Wachina. Hawana mbambamba. Yeah. Katika watu ambao nawakubali ni Wachina, kwa sababu wako juu sana kwenye mambo mengi. Kwa hiyo twenzetu tukaone. So sina zaidi, naitwa Navigator Chinduli. Leo bwana nilitaka nikupitishe maeneo haya huku ya Toangoma japo kwa uchache. Nikupitishe maeneo haya hapa ya Toangoma japo kwa uchache uweze kuona ni mambo gani ambayo yanapatikana huku. Na mpaka kufikia hapa tumemaliza. Kama bado hujasubscribe basi hakikisha una subscribe, una like, una comment, una share, ili tuzidi kuwa wengi zaidi. Hadi wakati mwingine, halamsik. Yeah, this is Toangoma for you. Richest neighborhood hapa. Yeah. Watu waliojipata ndio wanakuja kujificha huku hapa. Yeah. Share kwa wana tufikishe subscribe 2000 hapa. Share kwa wana tufikishe subscribe 2000 tuishi kama watu. Yeah. Hala.